Maneno na wakati mwingine lazima tuangalie jamii yetu imekaa namna gani, lakini pia hiki kipindi ambacho timu zinataka kwenda kuanza kucheza ligi. Tunajua Simba na Yanga kumekuwa na propaganda za kila aina, na mara nyingine hizi propaganda ni sehemu ya kuandaa mazingira ya kushinda.
Kabisa.
Tunafahamu kwenye football kuna kitu kinaitwa football politics. Sasa kwenye football politics eneo hili linaweza kaa pia linaguswa, lakini niseme bila kuwa na taarifa za kina, mimi naanza kumzungumzia Meddie Kagere kwa namna jinsi ninavyomfahamu. Kagere toka ameingia kwenye nchi hii ameanza kucheza soka Tanzania kwenye klabu ya Simba. Kwangu mimi, na nimekuwa kwenye mechi nyingi anacheza Meddie Kagere, kwa sababu sitaki kuzungumza maisha yake ya nje ya kiwanja, lakini yale sehemu kidogo ambapo tunakuwa naye kwenye majukumu akiwa anacheza mechi zake, inatosha mtu kumdefine, inatosha mtu kumwelewa ni muungwana kiwango gani, ni mkorofi wa kiwango gani.
Maanake anaenda msimu wa tatu.
Yes, msimu wa tatu. Kati ya wachezaji ambao ni watulivu, wachezaji ambao wanajielewa, wachezaji ambao wanafanya majukumu yao kwa kiwango cha juu, lakini wachezaji ambao wanaojiheshimu na kuheshimu kazi yao, naweza kusema ni Meddie Kagere, kwa sababu tunafahamu nature ya mpira ni mpira ambao au ni mchezo ambao unahusisha watu kugusana, na sio kugusana katika hali ya kawaida, ile physical battle ile, watu wana crash kwa nguvu sana, lakini Meddie Kagere being a striker, mchezaji ambaye amekuwa na mafanikio sana kwenye klabu ya Simba, akiwa anakuwa mfungaji bora misimu miwili mfululizo, unaweza kuwa ni mchezaji wa level gani katika nchi yenye timu 20 za ligi kuu, lakini misimu miwili ameongoza yeye. Maana yake mchezaji ambaye yuko highly disciplined kwa maana ya mbinu na ufundi, lakini sio hivyo tu, hata kwa kuingia kwenye records ni in cases chache sana ambazo Meddie Kagere either amekuwa involved kwenye matukio ambayo mwisho wa siku mwamuzi ana rule out kwamba ame misbehave, kwa maana anatoa kadi.
Wanasema ni kazi ngumu sana kwa mtu anaingia msimu wa kwanza katika ligi akiwa bado mpya, alafu anachukua kiatu cha ufungaji bora, ni kazi.
Exactly. Yes. Yeah, kwa hiyo mimi niseme Meddie Kagere tumemwona kwenye mechi nyingi ngumu ambazo kuna incidences mbalimbali ambazo ungetegemea kwa mchezaji ambaye ajielewi, mchezaji ambaye yuko emotional, kuna kitu kinaitwa emotional stress. Ungekuta mchezaji kama Kagere angepigana na watu wengi sana, ange misbehave sana, angesukumana sukumana sana, kuzingatia ni striker, kwa hiyo anacheza dhidi ya walinzi. Walinzi siku zote kazi yao ni kuokoa na kulinda bao lisifungwe.
Ndio.
Lakini amekuwa ni mchezaji ame maintain kutokuwa na misuguano na ugomvi na wachezaji wenzie. Hiyo nazungumza kwa kumuona from a distance, kwa mbali, lakini tunaonaga tafsiri ya mwisho ya tabia ya mtu, wenzake watakwambia, utaona matendo kusukumana pana pale, waamuzi watakupa tu kwa maana ya kwamba unasoma ile body language kwamba wanamlalamikia. Lakini Meddie Kagere sidhani kama anaweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao anafikia level kama hakupigana na wachezaji wenzake. Najaribu kuimagine ni tatizo gani hilo mpaka lipelekee agombane na mwalimu wake, mwalimu ambaye tena sio Mwafrika. Sifikirii kama Meddie Kagere atakafika kwenye level hii, kwa sababu anaonekana mchezaji anayesikia, ni msikivu, ni mtiifu, na ndio maana amepata hayo mafanikio. Kwa hiyo haya mambo mengine sijui kama alivyosema msemaji wa Simba Haji Manara, yawezekana ni propaganda, lakini mimi nafikiri kwangu mimi siwezi kuwa ni mtu ambaye ninashawishika haraka kuamini Meddie Kagere amepigana na mwalimu wake. Nimezungumza kwa reference ya namna jinsi ambavyo Meddie namuona, nimekuwa nikimuona misimu miwili namna anavyo behave, kwa maana personal character. Kwa hiyo kama kuna mambo yanayotokea, kutofautiana watu kupo kwenye mpira, mara nyingi mwalimu anaweza katofautiana na wachezaji wake kwa sababu ya 1 2 3, lakini nafikiri anakuwa kwenye level ya club, kitu ambacho hakiwezi kuleta alarm ama signal mpaka nchi nzima ikaanza kuzungumza habari ya kocha kugombana na mchezaji. Na kwa level ya Simba, level ya Yanga, level ya Azam au level ya vilabu vyote vya Tanzania vya ligi kuu, hata daraja la kwanza, nafikiri tumeshatoka kwenye zama hizo za mchezaji kugombana na mwalimu kwa kushikana. Ninafikiri tumetoka kule kwa sababu tuna mapinduzi ya mpira ya kutosha, tunaona attitude za viongozi, attitude za wachezaji, mifumo ya uendeshaji wa hivi vilabu, watu wako aware sana, wako sensitive na mpira kama ni kazi. Kwa hiyo wachezaji nadhani wamefikia kwenye level ya kuelewa kwamba kama ni kazi basi ni sawa na wewe mtangazaji huko studio, kuna vitu ambavyo kwa ethics za kazi yako huwezi kuzifanya. Na kwenye ethics kwa maana ya maadili ya mchezaji, nafikiri hatuwezi kufikia pale kwa mchezaji wa ligi kuu akaweza kupigana na mwalimu wake. Nafikiri hizo zama zimepita. Kwa hiyo lakini kama itakuwepo baadaye ikathibitika, wenye timu wenye mamlaka watasema. Na kama hilo tukio lilikuwepo, hawakuwa wawili tu, lazima kuwe na watu wengine around. Kweli itajulikana. Lakini nafikiri kwa nature ninavyomuona Meddie Kagere na ninavyoamini tabia yake na mafanikio yake, sidhani kama ni mchezaji ambaye anaweza akafikia kwenye level hiyo. Lakini nafikiri tuliache kama lilivyo, wenye timu watalithibitisha hapo baadaye.
Na kama alivyosema hapa Haji Manara kwamba sasa hivi kule hakuna kitu na
Yamepelekea watu watie akili, Waswahili wanasema, na waone kwa nini wanashindwa, sababu difference ya Yanga na Simba ilikuwa kubwa, na tunajua mafanikio ya Simba mara nyingi yanatokana na Yanga kuwa vizuri.
Yeah.
Mafanikio ya Yanga yanatokana na Simba kuwa vizuri. Lakini kwa mfupi tu, ukichukua wachezaji wote walioingia wazawa, ni wachezaji ambao kwenye vikosi vyao walikuwa ni wachezaji bora sana, akina Mauya, akina Shomari Kibwana, wakina fullback wa kushoto yule Shaibu Ninja, Mustafa, ni wachezaji wazuri sana kwa kazi walioifanya msimu uliopita.
Ndio. Yeah. Abdullah Shaibu Ninja, Yasini Mustafa. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri walimuimpress kila mmoja alikuwa anafuatilia ligi ya mwaka jana. Lakini la pili, wachezaji pia waliokuja kutoka nje mpaka sasa tumeona kwa uchache sana mechi moja, lakini unaona wanajitosheleza. Mchezaji wenye sifa, wana criteria, wana vigezo.
Tuisila Kisinda, Michael Sarpong, Carlinhos.
Uliona ile mechi siku ile na Mwananchi Simba Ulanga, walicheza kama vile walikuwepo siku zote.
Yeah.
Hiyo inaonyesha uwezo mkubwa wa kutafsiri mechi na kuinterpret matukio ya kiufundi, ndio maana walifiti. Lakini unamkuta mchezaji ambaye anapwaya, mechi ile ingekuwa ni ngumu kwa ile pressure ya watu walivyojaa uwanjani pale.
Yeah.
Lakini walionekana wale watu haikuwa tatizo kwao, wakacheza vizuri na wageni wote ndio walipiga mabao. Mechi ya kwanza wamefunga mabao mawili.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri Yanga amesajili.
Yeah, kabisa.
Sasa itategemea muda uliobaki ni mkubwa kiwango gani au unatosha kiasi gani, program za mwalimu ambaye naye ni mgeni mzungu kaja juzi zimekaaje, lakini pia wachezaji wenyewe kujitambua na kumsaidia mwalimu na kusaidia uongozi kwenye kutafsiri malengo ya timu ili waweze kuifanikisha kiwanjani.